Watu wa Tabora, twendeni, neema ya Mungu inatutosha. Hapa tutatembea na mkono wa Mungu, ndio tutakaotembea hapa. Vita hivi tutavishinda kutokana na uhalali wa vita vyenyewe. Kitakachotufanya tushinde hapa ni uhalali wa vita vyenyewe. Hapa mwarobaini wetu sheria, lakini kubwa hatutamuonea mtu, na tutamwomba Mungu sana asimamie zoezi ili shetani asije akajipitisha humo ndani akatuvuruga. Na sifa kubwa maaskofu tulishasema na mashehe ya shetani ni bidii. Mazingira ni yale yote yanayomzunguka binadamu, ni maji, ni milima, ni mifereji, ni majangwa, ni bahari, ni ardhi, ni ng'ombe, ni mbuzi, ni kila kitu kinachomzunguka binadamu, ni majengo, ni mazingira. Mheshimiwa January Makamba alipokuja hapa kwenye jukwaa lile la siku moja ambalo alisimamia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wetu wa rais, alitueleza akatuambia kama Tabora tusingelichukua hatua hizi tunataka kuchukua, miaka 26 down the line, mkoa wa Tabora wote ungegeuka kuwa jangwa. Wananchi mnaonisikiliza hapa, naomba tusifanye masiara hapa. Baba Askofu alipotoa mahubiri yake hapa ameeleza, sisi hapa tunavuta hewa inaitwa oxygen. Hewa inaitwa oxygen inatokana na miti. Miti yenyewe ikipumua hivi inakupa kitu kinaitwa oxygen. Lakini Mungu alipokuwa mwema, oxygen ya miti ambayo ni hewa yake ni hewa inaitwa carbon dioxide. Kwa hiyo wewe ukipumua ile hewa ya ovyo hii, miti inasherehekea, ndio oksijeni yake inavuta. Lakini hiyo oksijeni tunayozungumza hapa, maji ni hydrogen jumlisha na oxygen, wanaita H2O. Mimi ni penguin per se, lakini bado zile formula nazikumbuka, Bwana Mpangala. Bila oxygen huna maji. Leo tumekuja kutoa elimu hapa kwamba mchezo huu tukiendelea nao ni mauti yetu Tabora. Nisikilizeni vizuri Tabora. Tabora, naomba mnisikilize vizuri. Niangalieni macho yangu, niangalieni na midomo yangu. Hapa leo tunaposema leo tumefanya maandamano, tulitaka mji ujue kuna nini. Tunasema hivi, mifuko ya plastiki bye bye katika mkoa wa Tabora. Mifuko hii haitakuwepo baada ya tarehe 1 katika mkoa wa Tabora. Makaratasi haya hayatakuwepo katika mkoa wetu wa Tabora baada ya tarehe 1, na wala hatutaongeza muda wa kusema bana nilikuwa na mifuko mingi. Haitakuwepo mifuko hii, haitakuwepo katika mkoa wetu wa Tabora. Mifuko hii haitakuwepo. Sema bye bye plastic. Mifuko hii haitakuwepo. Anayeniona kama mganga wa kienyeji anione tu, nimejiandaa, niko full machine order hapa. Nyewe mnasema full machine order.
Tabia za kichawi, wambea wambea, sio na smart.
Hapa mifuko hii na kadhalika tumeachana nayo. Utaratibu huu tutakaokwenda nao huu hapa. Wewe usianze kuniuliza mbona mjatuletea mifuko mingine. Leta kikapu, chukua bidhaa zako, beba katika mifuko ambayo nitakuonyesha hapa. Hii ndio njia mbadala. Mifuko itakayotumika ni mifuko ya sampuli hii, ndio mifuko tutakayo tunatumia, ni mfuko ambayo inaoza. Mifuko tutakayotumia. Mimi watu walikuwa wananiona kama mwanga. Mimi mfuko wangu siku hizi naotumia kwa kubebea documents zangu za serikali ni hii. Ndio mifuko wangu. Ndio mfuko wangu mimi naotumia. Kila siku anaona dereva ananipa na mwalimu Doto ananibebea.
Mimi niliposikia tangazo limetoka nikasema ngoja nianze kwanza kuchukua hapa rehearsal kidogo. Pia mkono wake unauona umewekwa hapa, ni mti unaoza, mfuko wenyewe ukimalizika unaoza. Kwa hiyo itakuwa hivi kama tunavyoonyesha hapa. Kuna mtu anabisha? Mifuko ya karatasi itakayokwenda nayo ni hii hapa, ndio tutakayokwenda nayo. Huu ni mfuko wa mama, mama anafanya kazi ya MBC, kwa hiyo nimeukuta nikasema huu unakwenda nao. Sasa mkisema natangaza biashara za watu, shauri yenu. Mimi nilikuwa naonyesha mfuko ambao unatakiwa kutumika. Mungu awabariki sana watu hawa. Mungu, itakuwa hivyo. Sema itakuwa hivyo. Sema itakuwa hivyo. Kwa hiyo leo nasimama kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa Tabora na kwa niaba ya serikali katika mkoa wetu wa Tabora kusema na niaba ya serikali, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mawaziri wetu na Bunge, sisi watu wa Tabora tutatii maelekezo ya serikali kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Full stop. Ndivyo itakavyokuwa. Itakuwaje? Leo tunaposema hapa, unaweza kuendelea kupanda makaratasi yako, unaweza ukakaa na mifuko yako ya plastiki. Ikifika tarehe 1, kama wewe utabaki na mifuko yako hapa, tutaanzisha msako wa nyumba kwa nyumba, duka kwa duka. Sasa najua sitapigiwa makofi, najua hapa sipigiwi makofi. Wote hapa. Nasema mtendaji wa kata, mtendaji wa mtaa, mwenyekiti wetu, kamati zetu za mazingira, orodha ninayo hapa, nilishaunda hapa. Alikuja Mheshimiwa January Makamba, ndiye aliyekuja kutuzindulia zile kamati. Tumeunda kamati za mazingira mpaka pale chini kwenye kitongoji kwa wale walioko pembezoni, mkoa mzima.